Ukishakuwa na mtazamo tofauti kwenye maisha yako, kuna vitu vingine havitakaa vitokee kwako. Ndio maana watu wengi wamebaki wakilalamika kwenye maisha ya kawaida. Wanatumia nguvu nyingi kutafuta fedha, wanatumia nguvu nyingi katika kuwekeza, lakini hawaoni matokeo. Kinacholeta shida ni nini? Kinacholeta shida kiko katika ardhi wanazoziishi, kwa sababu ardhi inaweza ikatafsiri laana ya kilichoko ndani yako. Yawezekana ukoo wako una vitu fulani ulifanya, na katika ulimwengu wa roho ile laana mmefungwa nayo. Unaenda mahali ambako kwa kweli watu huwa wanafanikiwa, lakini ukifika wewe lile eneo ufanikiwi. Hata ukikamata fedha haiwezi kukaa. Ndio maana kuna watu wengine hata umuhubirie mchana asubuhi mpaka jioni hawezi kuokoka. Anaona kama waliokoka ndio washamba, wakati mshamba ni yeye wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukweli. Anaona yeye hao bwana hao bwana wanapoteza muda tu hao. Lakini unamuuliza hivi, unaamini Mungu yupo? Anakuambia Mungu yupo. Je, Mungu anaruhusu kuvaa hirizi? Hapo hapana. Je, Mungu anaruhusu ulevi? Unajua bwana, ana maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Alo, unanisikia vizuri? Shida ni nini? Kuna roho imekamata ya upagani, laana ya upagani iko kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na akibanwa sana anasema Mungu anisaidie, Mungu nisaidie. Sasa huyo Mungu anayetaka kusaidie anasemaje juu yako? Tafsiri unakuta ni ardhi imebana kizazi, hakiwezi kumpokea Yesu ama kina laana. Nakupa mfano, watu wamerisi ardhi za kurisi. Kawafuatilie wale wanaouzaga nyumba hata za kurisi. Mzazi amekufa ameacha ile eneo, wanabaki kusema kuliko tukae tunagombana, acha tuuze, kila mmoja achukue cha kwake, atajua mwenyewe. Wafuatilie wale vijana ndani ya muda mfupi, kama wana hata 10 wako kijiweni, hakuna mwenye 100. Hela ilienda wapi? Kwa sababu yule aliyewarisisha alikuwa na maagano yake katika ardhi. Sasa yale walipouza ardhi ikasema, mimi niliambiwa msiniuze, sasa si mmeniuza, asubiri. Hakuna mtu anayeweza kufanikiwa akiuza ardhi ama kama na laana iko kijijini kwake au nyumbani kwao. Na kama hutaweza kuomba juu ya jambo hili, usitegemee ni rahisi kufanikiwa katika ardhi unayoishi ama unayokaa. Kuna ardhi zingine ni lango la wachawi, ni njia yao. Halo, unanisikia vizuri? Na wewe ndio umeenda kuweka kambi pale kuishi. Ama ardhi ile ilimwaga damu ya mtu, kuna damu inalalamika mpaka leo, iko pale, aliuawa. Umekaa kwenye ile ardhi unahangaika na ndoto mbaya, unateseka kila siku, unasema mimi naishi hapa, hapana, sio bure, jirani yangu mwanga. Kumbe wewe shida ni ardhi unayokalia. Ama aliyekuuzia alikuwa mchawi, vitu vyake vilibaki pale. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Inakueleza maneno haya ili yakusaidie, ili tupate nafasi nzuri ya kuomba juu ya ardhi. Unaweza ukatumia mistari mingi katika kuomba, unaweza ukaomba maombi mengi, lakini bado ukakwama, huwezi kutoka kwenye maisha yako ya kawaida, na ikafika mahali ukaanza kulaumu watu, ukizani labda watu hawakupendi. Na mwingine afika mahali, tumeona watu wengine inafika mahali anakuwa mtu wa kuzurumiwa zurumiwa kwa kila anachokifanya. Anaanzisha kazi mahali wanamdhulumu, anafanya biashara anadhulumika. Hajajua kutafsiri mazingira ya kiroho ya eneo analofanyia kazi ama biashara. Changamoto iliyoko pale, ardhi yawezekana imesemeshwa kinyume, na wewe hujajua namna ya kuomba katika hekima.
Kwa sababu ardhi na mmiliki wake kiroho, na itatafsiri maisha ya mmiliki wa kwanza kiroho. Japo umekuja juu yake, maombi yako ya kawaida inaweza sibatilishe kilichoko ndani, kwa sababu ardhi ina roho. Ni ngumu sana kumbadilisha mtu. Naomba nisikike vizuri hapa. Ni ngumu sana kumbadilisha mtu, ndivyo ilivyo ngumu kuibadilisha ardhi. Aro, unanisikia vizuri? Unaweza ukamsemesha mtu kila siku hapo, unamsemesha, unamsemesha, anakuambia sawa, nimekusikia. Usizani kakusikia. Na ardhi ni hivyo hivyo. Unaweza ukapeleka maombi kila siku, unapaombea, unapaombea, hujajua namna ya kuomba. Ngoja nikwambie, kuna upako ulikuwa juu ya Elisha. Ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22, kuna upako ulikuwa juu ya Elisha. Watu wa mjini wakamfuata Elisha, Bwana sikiliza, wewe ni nabii wa Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Wakamwambia, sikiliza Elisha, wewe ni kuhani na ni nabii wa Mungu. Hapa mahali tunakoishi ni pazuri sana. Mahali pa mji huu ni pazuri mno. Yaani tukipacheki tunaona ni pazuri. Na sisi tunatamani kuishi hapa. Tunatamani hapa tuwekeze. Lakini sikiliza, nchi hii, yani hii ardhi inazaa mapooza. Na mnaelewa maana ya mapooza? Ni vitu havikai sawa. Biashara zinadumaa, mazao yanadumaa, mambo hayakai sawa. Kama ni huduma zinadumaa, hazikai sawa, hazisogei. Bwana Yesu asifiwe. Panadumaa, kuzaa mapooza. Lakini akasema, wakamwambia, sikiliza, hata maji ya mji huu yamebeba mauti. Elisha ana upako uko juu yake, ni nabii, baada ya Elia ni yeye. Akasema, sikiliza, kuna dawa ya ardhi na kuna dawa ya maji. Akasema, nenda mkaniletee chombo kipya na mtie chumvi ndani yake. Akaibeba ile chumvi, akaiombea, akaachilia nguvu ya Mungu, akaimwaga. Akasema hakutatoka kufa wala kuzaa mapooza. Maandiko yanasema pakapona hata hivi leo, mpaka leo. Upako ulikuwa juu yake, lakini alipata ufunuo wa kupasawazisha pale. Kuna maroho yalikuwa yanazuia vitu haviendi. Wapendwa, unapiga pawa asubuhi, mchana, jioni, huduma haiendi. Unapiga pawa kila siku, biashara haikui. Unaenda shambani mpaka unalala, unagaragara, unasema mwaka huu lazima nipate hata gunia 200. Lakini ukishangaa kuja kuvuna ni gunia 8. Na nguvu umetumia nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Malinyi, nimekufundisha kuombea jina. Na kama umeombea jina, nimesema tunaombea ardhi na mashamba, ili baraka zitiririke kwenye jina, uvune mara 100 tofauti na mavuno uliyowahi kuvuna. Na kama kulikuwa na mpango wa chawi na mvua zisinyeshe, Mungu aliye hai akurumie mtu wa Malinyi, zinyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Zinyeshe mvua nzuri, sio za uharibifu. Haleluya. Umejua ardhi ni ndugu yako? Umejua leo ardhi ni ndugu yako? Kwa sababu kuponya ina uwezo wa kukuangamiza ardhi. Nimwapeni kisa. Kuna watu wanakuwa mijini wanaharibika na wanachoka kabisa. Tulikwenda, kuna bwana mmoja alikuwa anafanya kazi Wizara ya Mifugo, ni afisa fulani. Yule afisa mama yake akawa ameniomba mimi, mtumishi wa Mungu, kijana wangu ni mlevi sana, mlevi sana. Hata Goduni anajua kuna mahali tuliwahi kwenda sehemu moja, Sia Moshi kule. Tukaenda mahali kuomba kwenye ile ardhi, ardhi ikaanza kucheza hivi. Ardhi inanesa hivi. Hata wenyeji wenyewe wanaanza kuogopa. Ardhi inanesa yenyewe hivi. Sio tetemeko, a. Ardhi imeletewa maombi, imesemeshwa. Ardhi ikaanza kucheza. Haitaki. Haitaki. Imeshikilia watu. Alo, unanisikia vizuri? Na ni wapendwa hawa.
Imewakamata. Sasa kuna mtu mmoja tulienda sehemu za Mwika, afanya kazi mifugo, afisa moja, mama yake anasema mtumishi ni mlevi, yani najisikia vibaya, kijana wangu nahisi atapoteza kazi. Nikamwambia okay. Akasema nakuomba. Nilivyomwombea nikasema huyu mpaka apelekwe kwenye ardhi ya nyumbani, lazima tuende naye. Mama akasema hakuna shida. Akakata tiketi za ndege, tukaondoka watu watano. Tukafika Kia, tukashuka, tukaunga kwenda kijijini. Tulipofika tu kwenye uwanja wa nyumba, nyumba iko kule, uwanja ule, yule kijana alipiga mbio kubwa, akakimbia, akaenda akaparamia mgomba ulikuwa karibu na nyumba, akapanda juu ya mgomba, akakaa katikati ya majani ya mgomba. Fikiria, na mgomba umdondoshi mtu. Binadamu nawezaje kukaa katika labda kingedere? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kakaa kaning'inia kwenye ule mgomba, hakushuka. Tukapiga maombi, piga maombi mpaka saa 4 usiku, mtu ashuki. Nikamwambia mama, hebu kalete chumvi. Wakaleta chumvi, nikaiombea chumvi. Nilivyoombea chumvi, nikaenda nikaona makaburi yako pale chini, karibu mgomba huko hapa, makaburi yako chini. Nikasema hii ardhi naiponya na maneno yote aliyoko humu naponya. Nikatupa ile chumvi pale, kutupa ile chumvi pale, nikamkurupua kwenye mgomba, akashuka chini, akalala chini. Tukaomba, tukaomba mpaka leo pombe aliacha jumla. Alikuwa amefungwa wapi? Kwenye ardhi ya kwao, kwa sababu kwao walikuwa wakitambika wanamwaga pombe chini. Ardhi imepewa pombe. Sasa kijana ndo alitakiwa kuwa analileta pombe, kijana yuko mjini haileti pombe. Sasa ardhi imeamua kuwa inamtandikia mjini, inakunywa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ni walevi hapa, unafikiri ule ulevi ni wa kawaida, ni ardhi ya kwao inakunywa ndani yake. Inapopata kiu inakuja ndani yake, kwa hiyo anakuwa anaingiza mataputapu, bia, akipata sherehe, hajapata atakunywa hayo mengine mengine, ili mradi alewe tu, nchi ilewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani ni kitu cha kawaida? Utamuombea mlevi asubuhi mpaka jioni, mtu aachi ulevi. Hujaelewa kinacholewa ndani yake ni ndugu yake, ardhi. Haleluya. Kuna watu wengine ambao maandiko yanasema nchi ya uzinzi, kasome Sodoma na Gomora. Hata ufanyeje, kumbe roho ya uzinzi imetafsirika kwenye ardhi ya kwao. Amefungwa kwenye lile agano, kwenye ardhi la uzinzi. Hata akijitutumua vipi kuacha anashindwa. Anatamani kuacha, sio kwamba anapenda, lakini kesha anarudia. Shida nini? Amefungwa kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri umepata kwa sehemu, nisikubebeshe mengi. Nasema leo tunaombea maji kwa ajili ya mashamba. Haleluya. Naombea wakulima wale ambao wanalima, na leo nakutabiria neno la kweli na Mungu atadhihirika kwako. Mimi ni mwalimu, nataka nakufundisha. Mimi sitaki kukuombea tu, nakufundisha ili upate kupata maarifa. Hata ukikaa mwenyewe useme nilifundishwa hili neno, nililipata mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi maneno yangu, mimi nasema maneno ya Mungu aliye hai. Haleluya. Uchawi upo, lakini ili uchawi ufanye kazi lazima uwe na wewe umefungwa mahali. Sumaku nilikwambia inavuta chuma, haivuti mbao. Haivuti mbao. Mimi huwezi kuniroga. Kwa nini utaniroga? Kwa sababu ardhi ya nyumbani haina laana. Jina langu limesafishwa. Ukijaribu kunigusa tu, kuna baba wa imani Ibrahim hapa juu. Sio mzee wangu. Mzee wangu anasoma tu kwenye simu hapo, lakini rohoni anasoma Ibrahim. Ukienda vibaya unakutana na damu ya Yesu inasema huyu no, huwezi kugusa hapa. Hata ufanyeje huwezi kuniroga. Bwana Yesu asifiwe. Jina limesafishwa. Unayo bahati sana ukiweza kujua neno la Mungu. Mhubiri mmoja alisema kati ya vitu unavyotakiwa kuomba kwenye maisha yako, omba Mungu akukutanishe na watu wa kukufundisha neno la Mungu.
Sio wa kukuombea tu. Jana nilisema hapa na nilitangaza kwa ajili ya kuombea ardhi kwa wakulima, kwa ajili ya kusafisha lile eneo ambalo unalima. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umesikia maneno ya Mungu yamekuingia. Kuna watu wengine wamekwama sio kwa sababu wanapenda kukwama. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 na mstari wa 6 tumepewa mamlaka pale. Kisoma ule mstari anasema, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Ninayo mamlaka juu ya ardhi na kuyaombea maji. Lakini katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 kianzia mstari wa 6 na kusomea maandiko yanayohusu maji na kazi yake. Katika kitabu, wana wengine hawajui hata Yesu bavuni pake alipochoma mkuki alitoka maji na damu. Maji yalimaanisha nini? Na maji kazi yake nini? Kusafisha. Ndio maana unayatumia maji, lakini pia uhai. Anasema katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ya 5 mstari wa 6 anasema hivi: huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Mimi nataka kuombea maji yakashuhudie kwenye shamba lako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuyaombea maji yakapeleke ushuhuda shambani kwako. Haleluya. Fungua maji yako hayo, na kama una udongo na wenyewe ufungue tu. Na nataka tuombe juu ya laana kwenye ardhi. Unayo fursa. Nataka nikwambie hapa, hatuchezi. Hatuchezi. Kama umebeba maji, nataka kuyaombea. Katika Kutoka 23 mstari wa 25, Mungu anasema, nanyi mtamtumikia Bwana na atakibariki chakula chako na maji yako, na atakuondolea ugonjwa ulio katikati yako. Mungu ameahidi kubariki chakula na kubariki maji, na ataondoa ugonjwa ulio katikati yako. Anasema hakutakuwa na aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kwa hiyo ile imani yake hakutaka kusema anaumwa nini, alisema anatamani kusikia nimemsaidia na kusema anaumwa nini. Na mimi Mungu akaniambia nibariki maji yakanywa, kansa ikaondoka. Na kwa sababu maji yanashuhudia uponyaji, ndivyo leo yatakavyoshuhudia uponyaji kwenye shamba na eneo lako. Bali hata sasa yatiririka. Tiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu yatiririka.
Sasa yatiririka. Tukushukuru Mungu, asante kwa sababu ya nguvu na uweza na mamlaka yako. Tunaamini juu ya damu yako, damu yako ya msalaba iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo, na ni damu iliyo hai na ipo hata sasa. Na leo tuko katika hii madhabahu, katika viwanja hivi, nikiomba hiyo damu yako sasa itiririke juu ya watoto wako hawa ambao katika mikono yao wamebeba maji, na maji kwa sababu ya kushuhudia. Naomba Bwana maji haya yakawe ni mashuhuda katika mashamba ambayo watoto wako wanaishi ama wanalima. Maji haya yaende kushuhudia mema. Nami mtumishi wako umenipa mamlaka, nami naenda kuitumia mamlaka juu ya ardhi ambazo watoto wako wanaishi. Huenda ardhi zenyewe zimebeba laana, ama maisha yao ama koo zao zimetafsiri laana. Tumepata ufunuo wa neno lako, ardhi inavyoweza kumtesa mtu, lakini ardhi ni ndugu. Watoto hao waende wakaioshe ardhi wanayoishi. Lakini pia yawezekana kuna tabia za ardhi ambazo zinajifunua ndani yao na wameshindwa kuzishinda zile tabia. Kupitia maji haya Bwana uende ukajifunue katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba toba kwa kila chombo kilichobeba maji mahali hapa. Mimi ni mtumishi wako, na maneno haya yakapate kibali mbele ya kiti chako cha enzi, kama ninavyoyanena mtumishi wako uliyesema unayatimiza mashauri na maneno ya watumishi wako. Naomba Bwana ukayatimize maneno haya, ukajifunue kwa kiwango kikubwa juu ya maisha yao katika mashamba, juu ya afya zao na juu ya amani yao. E Bwana Yesu, ninaomba toba juu ya kila chombo ambacho kimefunuliwa kilichobeba maji mahali hapa. Ninaomba toba mahali maji yalikotoka, kwenye vyanzo vyake, yawezekana ni visima ama madukani. Wafanyabiashara wengi kwenye maduka si waaminifu, wapeleka biashara zao kwa waganga na wachawi na kuziweka wakfu ili ziuzike, hivyo biashara wanazifunga kwenye maagano. Leo ninaomba toba juu ya maji yaliyonunuliwa katikati ya maduka, katikati ya viwanda. Ninaomba toba ni kuyatakasa kwa mamlaka ya jina lako, lakini pia ninaondoa manuiso ya chochote kile ambacho kiko ndani yake. Ikiwa ni kisima, ninaomba toba juu ya hicho chanzo. Ikiwa kuna majoka ya kiroho ama miungu katika eneo ambako kisima kilichimbwa, ninaomba toba kuyatakasa maji haya kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo. Ninachukua mamlaka yako kwa uwezo wa damu yako Yesu kuyatakasa maji na vyombo vilivyoyabeba, ninaviweka wakfu leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naita uwezo wa Roho Mtakatifu katika kila maji yaliyoko hapa kwa mamlaka niliyopewa sawasawa na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6, sura ya 11 mstari wa 6, kwa jina la Yesu Kristo, maji pokea uvuvio, uvuvio wa Roho Mtakatifu, pokea nguvu, pokea mamlaka ya Roho Mtakatifu katika agano la damu ya Yesu Kristo. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu katika agano la damu ya Yesu Kristo. Pokea mamlaka ya kuondoa mapooza mashambani, pokea mamlaka ya kuondoa mauti mashambani, pokea mamlaka ya kuleta faida, ya kuleta mavuno, pokea mamlaka katika jina la Yesu. Ninayabariki, ninaachilia nguvu ya Mungu katikati ya maji, naachilia nguvu ya Mungu, maana Bwana umetuambia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 8 kwamba wako watatu washuhudiao duniani ni Roho, maji na damu. Maji haya yakaenda kushuhudia katikati ya mashamba, katikati ya familia, katikati ya nyumba. Kama kulikuwa hakuna amani, kama kulikuwa kuna vita, kama kulikuwa kuna tabia ambayo watoto wako wameshindwa kuivuka, maji pokea nguvu, pokea mamlaka ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naita nguvu yako Bwana ijifunue katika maji. Naita nguvu, naita nguvu, nguvu ya mbinguni, na kuita Roho, na kuita Roho, na kuita Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu iliyobeba uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya baraka, nguvu ya faida, nguvu ya mavuno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu ya kutakasa, nguvu ya kusafisha. Uwezo wa Mungu ukajifunue kila shamba ambako watamwaga. Bwana, shamba lile likaoshwe kwa nguvu yako, likatakaswe kwa nguvu yako katika jina la Yesu. Wavune tofauti na awali, wapate tofauti na miaka yote, wafanikiwe zaidi, wapige hatua. Bwana, jishuhudie mwenyewe, maana umesema kwa neno lako, jitukuze mwenyewe kupitia maji ya Bwana katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ana magonjwa yamemkamata ama tabia, atakapokunywa hiyo roho ndani yake ipigwe na irudi nyuma kwa nguvu ya mamlaka yako katika jina la Yesu. Mahali popote atakaponyunyizwa, mapooza yaondoke na mauti yaondoke, na mauti ziondoke, laana ziondoke. Utukufu wako Mungu katika ardhi, na ardhi ikapokee, ardhi ipokee, ipokee sawa sana neno hili, ardhi ipokee mahali popote, iwe mashambani, iwe nyumbani, ardhi itakaposemeshwa kupitia maji isikie, isikie, ilete matokeo yaliyo mema katika jina la Yesu. Ninayabariki katika jina la Yesu, ninayabariki. Roho Mtakatifu ulete ushuhuda kwa kila mmoja aliyebeba maji hapa, kwa kila mmoja aliyebeba maji, atakayepeleka shambani, atakayepeleka nyumbani. E Bwana, utukufu wako ukaonekane kwa kila mmoja aliyebeba katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu imekuwa katika jina la Yesu. Na yabariki nikiomba na kushukuru. Amen. Nisikie. Maandiko yanasema kila tufanyalo kwa neno ama kwa tendo, tufanye yote katika jina la Yesu Kristo. Utakapofika katika kiwanja chako, utakapofika katika eneo la kiwanja chako, kwenye lango la kuingia, useme katika jina la Yesu, naliosha shamba hili, naondoa mapooza, naondoa na uchache. Lazima utamke jina la Yesu. Nguvu iko katika jina. Nguvu ya Mungu inajifunua katika jina la Yesu. Usitumie tu kwa sababu unataka kutumia. Tumia kwa kujitamka jina la Yesu, kwamba katika jina la Yesu Kristo Bwana ujifunue kupitia maji haya. Shamba langu naliosha kwa jina la Yesu, likalete mavuno tele, likalete faida, uchache uondoke, nivune tofauti na awali. Kama ni nyumbani, katika kizingiti cha mlango, sema katika jina la Yesu, nyumba yangu ikapokee neema na ikasafishwe na kila aina ya ubaya. Nguvu ya Mungu itakufuata na ni lazima utashuhudia juu ya jambo hili. Ni kwa imani utashangaa kitakachotokea. Na mimi nimekwambia mwakani nitakuja hapa tena kwa nguvu zangu mwenyewe, hata kama nina ratiba ngumu, askofu, nakuahidi nitakuja mwenyewe.
Amina.
Sasa hapo nitakuja niko furu tena, sio kwa staili hii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu wengi hawakielewi. Mimi Mungu amenipa mafanikio sana, lakini sio mtumishi ambaye ninajivunia mafanikio. Mimi najivunia ninapoona mtu wa Mungu amefanikiwa. Haleluya. Mimi huwezi kunikuta najikweza mahali, lakini ni Mungu amenifanikisha. Na Mungu akishakufanikisha anataka ushuke huku chini uwabebe na hao wa chini wale ambao hawajafanikiwa. Ndio maana mimi kila mahala huwa naendaga kwa nguvu zangu.
Amen.
Anajua askofu.
Amen.
Naenda kila sehemu kwa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na hapo nitakuja kwa nguvu zangu tena.
Amen.
Na nikija hapa naamini nitakuta ushuhuda.
Amina.
Kipindi nimekuja kwenye kanisa moja pale, sio? Kwa katibu hapo. Kuna watu niliwaombea na nikawaambia naomba mbebe ushuhuda utawasaidia. Kwa kweli nimefurahi, nimeona hatua zipo, akiwepo Danieli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Anasema yeye alikuwa anampiga shetani na matofali mpaka na mapanga. Nikamwambia hawaombi hivyo, acha. Bwana Yesu asifiwe. Akachota akaenda na amenipa ushuhuda. Mungu akuinue zaidi. Awamu nyingine nikija nakuta huko mbali sana. Haleluya. Kwa hiyo haya maji nimekuombea na kesho nitaomba. Kesho nimesema naombea nini? Magonjwa. Kuna magonjwa yanaandama familia. Kila siku nashangaa mtoto mara hivi mara hivi. Kesho naenda kufukuza magonjwa. Lakini Jumapili nimesema naombea watoto, biashara na kazi. Haleluya. Nikirudi hapa na hata kabla sijarudi nitakuwa napata simu na shuhuda nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ujumbe nakupa. Nataka nikwambie neno hili ni la kweli na litadhihirika kwako. Beba kwa imani, kafanye kwa imani, lakini ni katika jina la Yesu. Utukufu lazima umrudie Yesu Kristo. Haleluya. Utukufu sio wangu, ni wa Yesu Kristo aliye hai. Mimi naendaga popote. Mimi naenda popote. Yaani hata nikikuta watu wanaabudu kwenye mti, naenda na watia moyo. Haleluya. Mimi sio mtumishi ambaye ninajikweza, sitaki. Kwa sababu hata Yesu hakufanya kazi hiyo. Ndio maana hujaniona mimi nina bodyguard. Lakini kuwa na bodyguard ningekuwa naye tu. Haleluya. So unajua kuna watumishi wakitembea na mabodyguard pembeni. Bwana anasemaje? Zaburi ya 34 mstari wa 7. Malaika hufanya kituo wakiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Mabodyguard wangu ni malaika wa Mungu aliye hai. Ukishakuwa na mabaunsa mapagani yale, maana yake nawe ni mpagani sawa sawa na wao. Haleluya. Mtu wa Mungu analindwa na malaika. Kwa hiyo mimi nakwenda popote, nitakuja mwenyewe hapa. Haleluya. Na Bwana atanileta kwa sababu tu anataka kulithibitisha neno lake ambalo nimelisema niko hapa. Haleluya. Haleluya. Basi nataka tuombe. Funga maji yako. Baba, ninaomba toba juu ya hii ardhi ambayo watoto wako wamebeba kutoka mahali wanakoishi ama mashambani. Ardhi, una masikio ya kusikia na una moyo. Hata kama umeambiwa chochote, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 29 hadi mstari wa 30. Lakini tulivyoona katika Yeremia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9:28, ardhi, chochote ulichosemeshwa, mimi sasa ni kuhani, ninasimama katika nafasi ya ukuhani, ninakusemesha ardhi, ninaomba toba juu ya chochote ambacho kilifanyika juu yako. Kama kuna watu walimwaga damu, kama watu walizika vitu, kama watu walifanya uganga ndani yako nao ukawashikia kwa ubaya, na kila anayekuja juu na kila anayefanya kazi ama anayeishi umemkamata kwa ubaya. Ninaomba toba mbele za Mungu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Sikia maneno haya katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu ndani yako. Pokea damu ya Yesu Kristo. Achilia mtu huyu ambaye amekubeba, mwachilie, iwe ni mashambani, mwachilie iwe ni nyumbani. Kama kuna magonjwa ulikuwa umetafsiri magonjwa, kama ulikuwa umetafsiri umaskini, kama ulikuwa umetafsiri kudhulumiwa, kama ulikuwa umetafsiri ujinga, na achilia damu ya Yesu ndani yako. Mwachilie mtu huyu, mwachilie mtu huyu ambaye amekubeba leo, maana nataka upone, na Mungu aliye hai akuponye katika jina la Yesu. Upone, damu ya Yesu Kristo ipite ndani yako, upone. Wewe ardhi, anayefanya biashara juu yako, umwachie apone, apate faida, apate faida. Roho za hasara, roho za mapooza zisiwe ndani yako, roho za mauti uziachie ziondoke ndani yako, ili anayekukanyaga apate kuishi, anayekukanyaga apate maarifa, anayekukanyaga apate kufanikiwa. Roho za mashaka, roho za matatizo, roho za mahangaiko, magonjwa uyaondoe ndani yako. Pokea damu ya Yesu Kristo, pokea damu ya Yesu Kristo, pokea damu ya Yesu Kristo, maana una moyo. Ninakunywesha damu ya Yesu wewe ardhi, nakunywesha damu ya Yesu Kristo. Ninapangua laana iliyokuwa ndani yako, napangua miungu iliyokuwa ndani yako, napangua mizimu iliyokuwa ndani yako, nakunywesha damu ya Yesu wewe ardhi, nakunywesha damu ya Yesu Kristo, na masikio yako yafunguke. Pokea damu ya Yesu kwa ajili ya huyu mtu ambaye amekubeba na kuleta hapa. Nguvu za Mungu zikajifunue Kwa huyu mtu baraka za Mungu kwenye mikono yake, kwenye miguu yake. Anapokukanyaga utafsiri baraka, anapotembea juu yako utafsiri amani. Na achilia damu ya Yesu Kristo ndani yako sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwezo wa Mungu ukawe ndani yako. Na bariki hiyo ardhi ambayo inafanyiwa biashara, ardhi ya kuishi, ardhi ambayo ni ya mashambani. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, inene mema kwenye hiyo ardhi katika jina la Yesu. Upate matokeo ndani ya hiyo ardhi, uishi kwa furaha na amani katika jina la Yesu. Nimebariki nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Haya, sasa maombi kwa funga maji yako uyatoe. Nataka tuombe hapa kwa ajili ya baraka za mashamba, maana umeshababa maji, lakini nataka niombe juu ya baraka za mashambani. Haleluya, haleluya. Naomba wimbo wa kuabudu hapa, tuabudu pamoja, alafu tuombe hapa haraka haraka. Naomba wimbo wa kuabudu, damu ya Kalvari. Oh. Haleluya, haleluya. Mbona mnapoza jamani? Kwa nini? Msisubiri wingu lipoe. Haleluya. Aliyesikia ujumbe na message ya leo ilivyoingia na kaona hapana, tiririko huu unastahili hii, nahitaji kumkabidhi Yesu Kristo yangu. Naomba nimpe kipaumbele kwanza mtu huyo, nisimwache. Maandiko yanasema kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye atakubali kumpa. Kutakuwa na sherehe mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja. Naomba kama kuna mtu anayesikia kumpa Yesu maisha yake, ndani yako usione aibu, usione haya, kwa sababu siku zote huwa tunafundisha kwamba anayekubali kusamehe ama kuomba msamaha ni mtu mwenye nguvu. Kama huna nguvu huwezi kutubu. Kama huna nguvu huwezi kusamehe. Kama yuko mtu anataka kumpokea Yesu Kristo, aje mbele kwanza kabla ya maombi ya pamoja. Aje mbele hapa. Anasikia ndani, anataka kumpokea Yesu Kristo katika uhalisia wake. Ndani yako. Njoo, njoo, kuna neema kubwa sana. Asante. Nguvu za Mungu zipite ndani yako. Yes. Unaweza ukasimama, ukijisikia kupiga magoti, piga magoti. Ambaye ndani yake anasikia, ndani yake anataka kumpa leo Yesu Kristo maisha yake kutoka moyoni mwake kabisa. Kwa nyinyi mnaweza mkarudi nyuma kidogo. Yule anayetaka kuokoka kabisa ndani yake amesikia message ya leo imeongea naye, ameona kabisa anamhitaji Kristo kupatanishwa ndani yake, hata kuokoka, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anataka kumpokea Yesu Kristo. Ndio nimemuita kwanza huyo. Kuokoka sio dini. Kuokoka sio dini. Nataka umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ndiye ninayemuita hapa. Ndiye ninayemuita hapa.
Msiwatoe, msiwatoe.
Mtu yoyote kama anajisikia ndani yake,
Mtu anaweza akaweko kanisani lakini hajaokoka. Kwa hiyo unapomtoa unamrudisha nyuma.
hata kama yuko kanisani anajisikia kabisa alikuwa na sali hajaokoka. Mtu yoyote, mtu yoyote, wokovu unaita, ni neema ya Mungu inaita. Kwa hiyo wengine wanaweza karudi nyuma. Usimzuie mtu yoyote ili mradi ametaka kumkabidhi Kristo maisha yake kwa namna yoyote. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yesu hafungi mlango wa mtu, hafungi. Milango yake iko wazi kwa kila mmoja.
Na neema yake inaita, neema yake inaita. Asante Bwana. Maandiko yanasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Wewe kama husiki kaa nyuma, lakini anayejisikia ndani yake ujumbe huu Mungu amesema naye ndani, ndo uje nyuma, ndo ukae nyuma. Haleluya. Na naomba msimzuie mtu. Wewe kama husiki kaa mbali na hao. Kama hawa wahusiki hao waambie wakae mbali. Mimi nataka hawa asogee nyuma kidogo. Sasa tukiita kuomba atakuja.
Anaweza karudi nyuma, rudi nyuma, ambaye wewe hujataka kumpa Yesu Kristo maisha yako. Yesu karudi nyuma. Muache ambao wameamua kumpa Kristo. Unajua anaweza akawepo kanisani alikuwa anasali, lakini hajampa Kristo maisha yake kwa uhalali.
lakini hajampa Yesu.
Kwa usimzuie.
Kama ulivyonyosha mikono yako, nyosha mikono yako, halafu unifuatishe maombi haya. Ni maombi ya kilindini, maombi ya moyoni. Sema maneno haya. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Asante Mungu kwa uaminifu wako. Mimi mwanao, taja jina lako, ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninakuomba Bwana unisikie. Nimesikia neno lako na moyo wangu umeguswa. Nimekubali mwenyewe kwa hiari yangu kuja kwako kukupa maisha yangu, ili wewe Bwana uwe mwokozi wa maisha yangu, uibebe hatima yangu mwanzo na mwisho wangu. E Bwana, naomba unisamehe, nisamehe Bwana kwa makosa yangu niliyoyatenda kwa kujua na kutokujua. Mimi ni mwenye dhambi, sijihesabii haki, nimekukosea kwa mengi. E Bwana, nimesikia. Huenda Bwana ni vifungo vya ardhi vilifunga moyo wangu, nikashindwa kukutumikia, nikashindwa kuishi maisha ya amani na uhuru. Leo nimesikia, ninaomba toba, sijitetei, mimi ni mkosefu, naomba unisamehe, unitakase kwa damu yako, nguvu yako iingilie kati hali yangu ya kiroho. Nimepita kwenye nyakati ngumu sana za kuumiza, za kuumiza moyo wangu kiasi umekata tamaa kwa sababu ya dhambi. Leo nimekuja kukupa maisha yangu, naomba unisikie, unisamehe, unitakase. Kila kifungo kwenye nafsi yangu ukiondoe, jina langu uliondoe kwenye vitabu vya hukumu, kwenye vitabu vya laana za ukoo na kwenye madhabahu za miungu. Jina langu uliandike kwenye kitabu chako cha uzima. Unifanye kuwa mwana katika nyumba yako. Unipe na Roho wako Mtakatifu ajae ndani yangu, aniongoze, anifundishe, anifinyange, anitengeneze, niweze kufaa katika nyumba yako. E Bwana, naomba neema katika maisha yangu, nisije kukuacha siku zote za maisha yangu. E Bwana, naomba neema ya kunilinda siku zote Nisikengeuke, e Bwana, nikinge na kila baya, niondolee kila vishawishi, unipe msaada kila nikuombapo. E Bwana, pokea maisha yangu kuanzia leo, unisajili katika ufalme wako. Roho Mtakatifu, kaa na mimi kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kunikubali mimi nisiyestahili, mimi niliyekuwa mchafu. Asante kwa kunikubali na hali yangu hii. Asante, unaenda kunibadilisha kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya watoto hawa. Wewe uliyesema kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Watoto wako wamekupa maisha yao. Kuna roho zilikuwa zinawahangaisha, kuna mahali walikuwa wanashindwa, kila wakijitahidi kutoka wanashindwa, kila wakijitahidi kuvuka wanashindwa, kila wakijitahidi kusogea wanashindwa. Leo wamepata neema ya kukupa maisha yao. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako juu ya saa hii ya wokovu, katika jina la Yesu. Nami mtumishi wako nasimama kinyume na kila vizuizi vya kiroho ambavyo vilikuwa vimewazuilia ili wasiweze kupata neema. Na achilia damu yako Yesu itiririke kwenye moyo, ili miungu iliyokuwa inawahukumu isiwahukumu tena, mapepo yaliyofungwa kwenye ardhi yasiwakamate tena, kwa jina la Yesu. Minyororo iwaachie leo katika jina la Yesu. Laana ya mababu, laana kwenye ardhi iliyokuwa imemfunga, laana iliyokuwa imemshika miguu, laana kwenye ardhi isimkamate tena, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo laana inaondoka, laana ya ardhi inaondoka, laana ya mababu inaondoka, tabia zao zilizokukamata zinakuachia, urithi wao unakuachia. Damu ya Yesu inakuchukua na kukutawala. Asante Bwana. Kila zindiko ndani yako
Kila zindiko
ambalo shetani alikuwa analitumia, bibi yako ikiwa ndiye aliyezindika ama ni mama yako, na ile roho inakuwa inakuhangaisha, ama ni babu yako, zindiko lolote ambalo lilikuwa linatembea ndani ya kifungo ndani ya nafsi yako, hilo zindiko leo nalikataa ndani ya nafsi yako, likuachie leo.
roho ambayo awe tembea ndani ya maisha
Hilo zindiko la mababu zako, hilo zindiko la mabibi zako, leo likuachie huru kwa damu ya Yesu, likuachie huru kwa damu ya Yesu, likuachie huru leo, pate neema ya wokovu. Hiyo roho dhambi, laana ya dhambi, kifungo cha dhambi kikuachie leo kwa damu ya Yesu, kikuachie leo. Pokea neema ya wokovu, pokea neema ya wokovu. Roho Mtakatifu, shuka katika nguvu zako juu ya watoto wako. Roho Mtakatifu, shuka kwa nguvu zako, jifunue kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakupa watoto. Roho Mtakatifu, shuka juu yao, shuka juu yao, ondoa hiyo misingi ya maagano. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka juu yao, shuka juu yao, shuka juu yao, shuka juu yao, shuka juu yao. Ondoa laana, ondoa dhambi, ondoa laana, ondoa dhambi. Wewe ni moto lao,
Shuka juu yao, shuka juu yao. Roho Mtakatifu
ili waanze kutawala, wasitawaliwe tena na dhambi, wasitawaliwe tena na laana, wasitawaliwe tena na umaskini na mikosi ambayo imekuwa ikiwaandama wanapofanya kazi.
ya watoto
Naomba Roho Mtakatifu uwe katika mkono wa mtoto wako aliyekupa maisha yake. Roho Mtakatifu, ninaomba ushuke kwenye mikono yao, shuka kwenye mioyo yao, ondoa kila kilichowafunga, Ondoa kila kilichofunga, ondoa kila kilichofunga, ondoa kila kilichofunga, ondoa kila kilichofunga, ondoa kila kilichofunga. Damu ya Yesu inanena, inanena, inene leo kwa ajili yako, inanena leo kwa ajili yako, inanena leo kwa ajili yako, inanena leo kwa ajili yako. Damu inanena, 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 damu inanena. Damu ya Yesu inanena juu ya roho iliyokuwa imekukamata. Kwa jina la Yesu uwe huru leo. Damu ya Yesu inanena, inanena mema, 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 inanena mema juu ya moyo wako, inanena mema juu ya afya yako, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena, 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 inanena.
Kristo ikanene mema juu ya afya yako. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikanene mema.
Damu inanena, inanena mema, inanena mema, inanena mema juu ya afya yako. Damu ya Yesu inanena sasa hivi, kila roho iliyokuwa imekukamata inakuachia, mizimu ya babu zako inakuachia, maagano yao yakuachie, laana kwenye zinakuachia, madhabahu hizo kwenye ardhi za kwenu zinakuachia. Damu ya Yesu inanena
Damu ya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Baba akupe ushindi juu ya kila jaribu. Neema ya Mungu ikutangulie. Baba akupe maisha mapya ndani yako, maisha yako yaanze kubadilika. Baba akupe mtu atakaye kushika mkono, atakaye kuongoza, atakaye kusaidia na kukupigania. Mkono wake Mungu kashuke kwako. Baba kuangazie nuru za uso wake, akupe ushindi katika kila jaribu. Uwezo wa Mungu kajifunue juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Ninakubariki. Amina. Basi tunafanya maombi jumla. Waweza kuinuka, mshukuru Mungu aliye hai. Nanyi waangalizi nafikiri wako mnaowajua, msiowajua. Haya, jua namna ya kuwalea katika mazingira mema ya wokovu ili adui asiwahangaishe. Nifuatishe, tunaenda pamoja katika maombi kati tunaongezea sauti ya wimbo hapa. Asante Mungu kwa sababu unaweza. Yes. Nataka tuombee baraka. Yes. Kalvari hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu yatiririka. Nyanyua mikono yako juu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu ya Yesu itiririke kwako, yatiririka hata mambo yote. Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Itiririke hapo ulipo damu ya Yesu. Yo, damu ya Yesu itiririke hapo ulipo, na ikitiririka itanena kitu ndani yako. Hautatoka kama ulivyokuja, hata kama ulikuwa na maumivu kwenye moyo, kwa sababu unapita kwenye nyakati ngumu. Moyo wako umelaluliwa, moyo wako umeumizwa, umekuwa mtu wa kulia. Damu ya Yesu ina uwezo mwingi. Damu ya Yesu ina nguvu nyingi. Yawezekana unalia mara nyingi, hata wale unaowategemea wamekuumiza na kukularua moyo. Umekuwa mtu wa kulia, moyo umebeba uchungu, moyo umebeba maumivu, Ninaomba wimbo huo. Moyo umebeba maumivu, kila unachokifanya kileti matokeo. Umekuwa mtu wa kuumizwa kwenye maisha yako, hujawahi kufurahi, hujawahi kufurahi. Umebeba maumivu. Unaowasaidia wamekugeuka, unaowajali hawakujali, unaowahurumia hawakuhurumii. Wamekuwa kukujeruhi moyo kila siku, hawana huruma na maisha yako. Kila unalogusa linaomboleza. Yuko Yesu wa Nazareti, yuko Yesu wa Nazareti. Umekuwa mtu wa kulipwa mabaya, umekuwa mtu wa kulipwa maumivu. Hujawahi kuona mema, hujawahi kuona mema. Unaotaka wakusaidia wakusaidii. Wewe umejitoa, lakini wanakulipa maumivu. Hawajali kama unaumia. Kalvari, hata sasa yatiririka. Moyo umebeba uchungu, moyo umebeba maumivu kwa sababu ya nyakati unazozipitia. Unasema ni leo huenda, unasema huenda ni kesho, hauoni nafuu. Isaya alilia, Hezekia akalia, akasema nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Umekuwa mtu wa kujitolea, lakini unalipwa maumivu. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inayolipa. Hata sasa yatiririka, damu yatiririka, itiririke kwenye moyo juu ya uchungu na maumivu ulionayo. Hata sasa yatiririka, tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Bwana Yesu, tazama mama amekuwa akilia huyu, tazama binti na kijana huyu, maisha yake yamebeba maumivu, maisha yake yamebeba uchungu na huzuni, kama ilivyo katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 38 na mstari wa 15, ya kwamba nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Watoto wako wengine wanapita kwenye maumivu makali, mioyo imeumizwa, mioyo imeraruliwa. Hata kwa wale wanaowapenda wamekuwa wakijitolea, lakini wengine walipwi kadiri wa jinsi wanavyojitolea, na wengine wamewasaidia watu, lakini wamegeuziwa maumivu. Jioni ya leo, Baba mwenye huruma, ninaomba utazame uchungu wa huyu dada, uchungu wa huyu mama, uchungu wa huyu baba, juu ya mazingira anayoyapitia, maumivu ya moyo wake. Amekuwa mtu wa kusubiri, huenda ni leo, huenda ni kesho. Kila siku yeye ni mtu wa kulia, kila siku ni mtu wa kulia. Moyo umetibuliwa kwa sababu ya uchungu.
Changu kwa machozi yangu. Daudi alilia juu ya uchungu, juu ya huzuni, kwa sababu aliumizwa na watu walio karibu nao, na akasema, laiti ambaye angeniumiza angekuwa adui yangu nisingejali, lakini ni mtu mwenzangu, jirani yangu, rafiki yangu, tuliyejuana naye sana, huyu ndiye anayeniumiza. Bwana, watoto wako wengine wamebeba maumivu, leo niko hapa kuhani, naomba uwasaidie juu ya maumivu alionayo, maumivu ya kimaisha, maumivu ya familia, maumivu ya mke, maumivu ya mume wake. Wewe ndio unauona moyo. Daudi alisema wazi katika Zaburi ya 6, anasema nakilowanisha kitanda changu kwa machozi yangu. Kuna mwingine akimtazama mtoto wake anasema itakuwaje? Kuna mwingine akitazama hali yake anasema itakuwaje? Na kuomba Yesu, wewe uyaone machozi haya, utazame haya machozi, utazame moyo wake, jinsi alivyoumizwa, jinsi alivyoumia. Umgange moyo, umgange moyo jioni ya leo, umgange moyo, uyafute machozi yake. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, moyo umeumia, moyo umeumia, moyo umeumia, moyo umeumia. Leo ukaponya maumivu yaliyo kwenye moyo, ponya ya maumivu yaliyo kwenye kifua, ponya maumivu aliyoyabeba, ponya maumivu anayoyapitia, ponya maneno. Anatukanwa kila siku, anadhalilishwa kila siku, mwingine anapigwa kila siku. E Bwana, wewe unaona leo, sawazisha, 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 sawazisha. Yesu wa Nazareti, gusa moyo huyu mama, gusa moyo huyu kijana, gusa moyo huyu baba, gusa moyo huyu mama, gusa moyo wake, usimwache, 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 usimwache. Zitazame nyakati anazozipitia, nyakati ngumu, zitazame Jehova, zitazame Jehova. Bwana ondoe kama amekufungia kengele ya maumivu kwamba wewe utakuwa mtu wa kuumizwa tu. Iko habari njema leo, nayo ni damu ya Yesu ipite ndani ya moyo wako. Iko habari njema, kama umefungiwa maumivu kwenye shingo yako, kwenye uso wako, kama umefungiwa maumivu katika moyo wako, katika paji la uso, kwamba wewe ni mtu wa kuumia, iko habari njema. Yesu wa Nazareti akamate moyo wako, angalie huzuni yako, angalie machozi yako, kama alivyotazama ya Daudi. Angalie maonevu unayoyapitia, masimango unayoyapitia, kejeli, kebei unayoipitia. Yesu, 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 ondoa ya maumivu kwenye moyo, kwenye maisha ya mwanao.
Toa ya maumivu Yesu Kristo ndani ya
Oh, elekeza moyo katika kifua, elekeza moyo katika kifua. Bwana ananiongoza, kuna watu wana maumivu kwenye moyo, maumivu makali, maumivu yamekufanya umekuwa sugu, lakini yuko Yesu anayetibu maumivu. Umeumia kiasi kwamba umekuwa sugu, lakini yuko Yesu anayetibu maumivu. Mfalme Daudi alilia katika Zaburi ya 6 akasema, nakilowanisha kitanda changu kwa machozi yangu. Na leo na yeye Bwana.
Aone huzuni yako. Yes. Umekuwa ukiwaza sana, itakuwaje? Kwa nini mimi? Itakuwa lini? Nataka nikwambie, maumivu huzuia mafanikio. Palipo na maumivu hakuna amani. Palipo na maumivu hakuna maendeleo. Isaya anasema katika Isaya 38:15, nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Inategemea umepitia nini, ni kitu gani unakipitia kinataabisha moyo wako, una maumivu makali. Ukiangalia maisha yako unasema itakuwaje mimi? Lini mimi? Kwa nini mimi? Why me? Why me? Why me? Why me? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini niwe mimi? Kwa nini niwe mimi? Leo Yesu ananiambia ni siku ya kupona moyo. Umekuwa na haya maswali, kwa nini mimi? Kwa nini niwe mimi? Ukitazama mwanao unasema kwa nini mimi? Nimekosea wapi? Unajiuliza, nimekosea wapi? Unajiuliza. Leo yuko Yesu ameniagiza juu ya moyo wako. Yuko mwanamke amekuwa akipigwa na mume wake sana, anajiuliza kwa nini mimi? Anajiuliza kwa nini mimi? Mungu hakumuumba mwanamke ni wa kupigwa. Mwanamke ni pambo, ni fahari ya mwanamume. Mwanamume kila mwenye kumpiga mwanamke ndani yake ana shetani, wala sio Mungu, kwa sababu Mungu amemweka mwanamke kuwa fahari, kuwa fahari. Hajalishi ana udhaifu kiasi gani, ndivyo Mungu alivyomuumba, ndivyo alivyo, kwa sababu yuko kwa ajili ya kukufurahisha wewe mwanaume. Mwanaume hawezi kukamilika bila mwanamke. Neema ya Mungu ikusaidie wewe mwanamke unayepita kwenye nyakati za kudhalilishwa, nyakati za kudhalilishwa, nyakati za kudhalilishwa, nyakati za kusimangwa. Mungu akuonekanie, alete hekima kwa mume wako, apate kumpa ufahamu, aelewe thamani, aelewe kwamba umebeba mimba, maumivu makali umemletea mtoto kwa uchungu ambao yeye hawezi kustahimili, kwa maumivu ambayo yeye hawezi. Aelewe hiyo thamani, aelewe hiyo thamani. Inawezekana ni kazi, kijana unahangaika na kazi, mambo yamekuwa magumu, unajiuliza kwa nini mimi? Akili ninayo, nahangaika kila siku, kwa nini mimi hivi? Ni biashara, unaangalia hujamuibia mtu, hujamdhulumu mtu. Yes. Yesu, naamini damu yako iko hapa. Naomba tone la damu yako lidondoke kwenye moyo wa huyu mama, uondoke. Akitazama mwanaa anajiuliza, anatamani mtoto wake angekuwa anamsaidia, anatamani mtoto wake angekuwa anamkamata mkono, lakini leo imekuwa tofauti. Shetani amemgeuza. Leo Yesu, naomba damu yako ingilie kati maisha, ondoa huzuni, ondoa uchungu. Mwingine anasema laiti baba yangu angekuwa hai ningemweleza siri yangu. Anasema laiti baba angekuwa hai, huenda nisingepitia haya ninayoyapitia leo. Yesu. Mwingine anasema laiti ningelisoma, nilikosa msaada wa kusoma, nisingekuwa na hali hii. Yesu wa Nazareti, naomba ukamate mtoto wako, kamata mkono wake, ondoa uchungu kwenye moyo, ondoa maumivu kwenye moyo, ili mtoto aweze kukuona. Ondoa uchungu kwenye moyo katika jina la Yesu. Moyo wako upone, moyo upone, moyo upone, moyo upone, moyo upone, moyo upone.
Usimtoe, usimtoe, usimtoe. Ni saa ngumu sana ya uchungu, mwache tu, hata akimgusa sawa. Ni saa ngumu. Yawezekana hujawahi kuumia, lakini kuna mtu anapita kwenye nyakati ngumu, akirudi nyumbani anawaza itakuwaje mimi, anaiangalia kesho aoni, madeni yamemzunguka, kupata chai kwake ni mtihani. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Umewasaidia watu lakini wanakuumiza, hawajali kuhusu wewe, hawajali kuhusu wewe. Ukiangalia mtoto unaumia. Nasema Yesu yupo, Yesu wa Nazareti. Leo uko hapa, umenisemesha juu ya haya maumivu kwamba unataka kuyatibu mioyo iliyoraruliwa, mioyo iliyoumizwa, mioyo iliyochubuliwa, mioyo iliyokandamizwa, mioyo inayoomboleza. Watoto wanalia, hajui kesho yake, anasema huenda baba angekuwa na uwezo nisingekuwa na hali hii. Anatafuta option haoni, lakini uko Yesu, nguvu za giza mwingine zimemkalia. Naomba Yesu usimame leo mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe juu ya umoyo.
Bwana wa majeshi, simama simba wa kabila la Yuda, simama juu ya watoto
Simama Bwana juu ya mama. Kuna vitu amepewa naye havijui, mwanaye ndo amebebeshwa, anatakiwa kuvitumikia.
wote.
Yesu, rudisha uhai, ondoa hicho kikombe, kikombe cha mateso, kikombe cha maumivu, kikombe cha maumivu, kiondoe Yesu leo. Anatamani kuona mwanaye amemsaidia, lakini mwanaye ndiyo akusaidia. Kiondoe kikombe, kikombe cha mateso, kikombe cha kukataliwa, kikombe cha kunyanyapaliwa, kikombe cha kutukanwa, kikombe cha kupigwa.
Yesu kila mahali, Yesu kila mahali nilipogusa, Yesu kasafisha, Yesu kasafisha, Yesu kila mahali, Yesu nilipogusa, Yesu kila nilipogusa,
Yesu Kristo, naomba nguvu ya damu yako iliyonena Kalvari leo imuondoe kijana kwenye dimbwi la kuzimu, dimbwi la umaskini, dimbwi la uchungu, dimbwi la mateso, kwenye gereza, kwenye gereza alikowekwa, kwenye gereza alikowekwa, kwenye gereza alikowekwa, vitu alivyopewa, huzuni alizonazo.
Yesu kila
Yesu wa Nazareti, kikombe cha mateso, mtoe huyu kijana, mtoe huyu mama, waondoe Yesu kwenye huzuni, waondoe Yesu kwenye huzuni. Kikombe cha mateso kiondoke leo, kiondoke leo. Kikombe cha uchawi, kikombe cha uchawi, kikombe cha mazindiko kiondoke leo. Kikombe cha kunyanyapaliwa, kikombe cha kupigwa, kikombe cha kutukanwa kiondoke leo, kiondoke leo, kiondoke sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo atolewe leo kwenye mahakama, atolewe leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ni damu ya agano jipya, ni damu ya agano jipya. Nalileta hilo agano kwenye maisha yako kijana, naleta hilo agano la damu ya Yesu kwenye maisha yako, kuyaua maagano ya zamani, kuwa agano la bibi yako, kuwa agano la mama yako, kuwa agano la babu yako, kuwa agano la baba yako. Nalileta agano la Yesu, agano la Yesu nalileta ndani ya maisha yako, nalileta ndani ya maisha yako uweze kufunguka leo. Nalileta agano, agano la damu yako,
Mimina damu. Yesu, kila mahali nilipotenda, Yesu kamimina damu.
Damu ya Yesu Kristo imwagike ndani yako, imwagike ndani yako. Pale ambako babu alifanya maagano, bibi yako alifanya maagano, na umerisi, wewe ndiye mrisi kiroho. Leo naileta damu ya Yesu rohoni, mahali ulikowekwa kijana, naileta damu ya Yesu rohoni na kuondoa kwenye sadaka, kwenye sadaka ya miungu, na kutoa leo vilivyowekwa mikononi, na viondoa leo, na viondoa leo. Naleta damu ya Yesu, naileta damu ya Yesu, damu ya agano jipya, naileta kwenye mikono, naileta kwenye kichwa, naileta kwenye nafsi, naileta damu ya Yesu kwenye miguu, naileta kwenye miguu, na kutoa kijana, na kutoa kijana, na kutoa kijana, na kutoa kijana, na kutoa kijana. Damu ya Yesu ilitoka maeneo saba ya mwili wake na kunyunyizia hiyo damu iliyotoka maeneo saba, damu ya agano jipya, damu ya Yesu naileta ndani yako, naileta ndani yako damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo naileta ndani yako wewe kijana, vitu ulivyopewa, vitu ulivyopewa kwa sababu ya damu kupitia baba, kwa sababu ya kitovu kupitia mama, naileta damu ya Yesu, vinakuachia. Ulivyobebeshwa vinaondoka, ulivyobebeshwa vinapigwa. Damu ya Yesu inaingia, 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 inaingia,
Inaingia damu ya Yesu.
Inaingia.
Bila damu yako.
Damu ya Yesu Kristo inaingia. Damu ya Yesu Kristo inaingia. Damu inaingia. Damu ya Yesu Kristo inaingia. Inaingia leo damu ya Yesu. Inaingia leo damu ya Yesu. Inaingia leo damu ya Yesu kwenye nafsi.
Uliokuwa umelazwa, hiyo madhabahu inawaka moto, damu ya Yesu inakudai. Madhabahu ya babu yako sasa hivi inawaka. Kuna vitu vinatoka kwenye mikono, vinatoka kwenye vidole, vinatoka kwenye mikono. Namwaga moto kwenye mikono, namwaga moto kwenye mikono, moto wa damu ya Yesu kwenye mikono, namwaga moto wa damu ya Yesu, namwaga moto wa damu ya Yesu, namwaga moto wa damu ya Yesu
Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu.
Kwenye viganja, kwenye viganja, kwenye viganja, kwenye viganja, kwenye viganja, ulivyopewa vinawaka, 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 ulivyopewa vinateketea, vinawaka moto, vinawaka moto, vinateketea, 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 vyote, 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 vyote vinateketea, vinawaka moto, vyote ulivyopewa kwenye mikono vinawaka moto, kwenye miguu vinawaka moto,
Vinawaka moto, vinawaka moto kwenye miguu, vinawaka moto kwenye mikono, vinawaka moto, vinawaka moto leo, vinawaka moto leo, vinawaka moto leo, kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, ulivyopewa ukapokea, tunaviteketeza, tunaviteketeza.
Wanaotumia nafsi yako kichawi, huko uchawini ulikopelekwa, uchawini uliko
Huko mlikopelekwa uchawini,
ninakutoa uchawini, nakutoa uchawini. Haya, nakuita, toka uchawini, toka uchawini, toka uchawini, toka mizimuni, toka mashimoni, toka mashimoni, toka kwenye msitu wa uchawi, msitu wa kichawi, na kutoa ulivyokuwa umepewa. Naleta moto, naleta moto uchawini ulikokuwa umewekwa. Wachawi wanakuachia, wanakuachia.
Wachawi wanakuachia, wachawi wanakuachia, wachawi wanakuachia, wachawi wanakuachia. Tunapeleka moto huko huko uchawini, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto huko walikokuficha, tunapeleka moto, tunapeleka moto, wanakuachia leo, wanakuachia leo.
Huyu aliyekaa kifuani pako, huyu aliyekaa kifuani pako, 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 hiyo roho ya babu yako iliyokaa kifuani, bibi yako aliyekaa kifuani, anakutapika, tunampiga, tunamwaga moto.
Mwaga kifuani, na mwaga kifuani, kwenye kifua na mwaga moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu kwenye kifua, moto, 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 moto. Hicho kiapo kwenye kifua kinatoka, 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 kinatoka. Mwache, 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 usimguse. Kinatoka,
Kinatoka, kinatoka leo, kinatoka, kinatoka leo,
kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto kwenye kifua, hiyo madhabahu kwenye miguu, kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto kwenye kifua, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto kwenye kifua, moto, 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 moto kwenye kifua, nawasha moto kwa damu ya Yesu, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka kwenye kifua, unawaka moto, kunawaka moto, kunawaka moto, kunawaka moto, kunawaka moto. Wachawi wanapigwa, kichawi inapigwa, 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 vyombo vyao vinawaka,
vinawaka moto, vinawaka moto, vyombo vyao vinawaka moto leo, vinawaka moto leo, tunaviteketeza, tunaviteketeza.
Huyu aliyekaa kifuani pako anawaka moto kwenye kifua chako, namteketeza, namwasha moto. Huyu aliyekaa kifuani anawaka, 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 anawaka moto. Huyu aliyekaa kifuani anateketea, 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 anateketea. Aliyekaa kifuani anateketea, anateketea, anateketea. Huyu aliyekaa kwenye kifua, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu unamteketeza, unamteketeza, unamteketeza. Ufalme wake unaondoka na kuvua na viatu vyake miguuni, na kuvua na utawala wake kwenye miguu. Huo utawala unatoka, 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 unatoka. Mbingu inaachilia moto, mbingu inaachilia moto, mbingu inaachilia moto, mbingu inaachilia moto.
Moto unaachiliwa, moto unaachiliwa, moto unaachiliwa,
Mbingu inaachilia moto, mbingu inaachilia moto, mbingu inaachilia moto kwenye kifua, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Huyu aliyekuwa amekaa ndani yako, namchomoa, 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 namchomoa. Huyu aliyekaa kwenye mikono, namchomoa. Aliyekaa kwenye kifua, namchomoa. Kwenye miguu, namchomoa, namchomoa. Nawasha moto, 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 moto.
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unateketeza, moto unateketeza, moto unateketeza, moto unateketeza, unateketea leo, unateketea leo.
Ulivyopewa vya kichawi vinatoka. Uchawi unapigwa, uchawi unapigwa, maagano ya uchawi yanateketea, yanateketea, yanateketea. Maagano ya uchawi yanawaka moto, yanawaka moto, yanawaka moto. Kiti chao, kiti hicho kinapigwa, hicho kiti kinawaka moto, kiti chao kinawaka moto, kiti chao kinateketea, ashera lao linateketea, ashera lao linateketea, ashera zinateketea, ashera zinateketea, ashera zinateketea, zinateketea, zinateketea. Ulivyovalishwa, ulivyovalishwa vinatoka, vinatoka, vinatoka. Ulivyovalishwa kwa mganga wa kienyeji,
Zinatoka leo, ulizovalishwa
ulikopelekwa kwa mganga wa kienyeji na kuchomoa, na kuchomoa kwa mganga ulikokuwa umepelekwa kwa mganga
unachomolewa, unachomolewa,
kwenye vijumba vya waganga na kuchomoa kijana, na kuchomoa,
unachomolewa leo, unachomolewa, unachomolewa leo, unachomolewa, unachomolewa. Kila ulipopelekwa kwenye vilinge vya kiganga, kwenye vilinge vya wachawi, unachomolewa leo, unachomolewa leo, unachomolewa leo, unachomolewa leo, unachomolewa leo, unachomolewa leo,
Na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa, naleta moto wa damu ya Yesu kwenye mikono na urarua uchawi, Na kuvua kwenye mikono, pigwe, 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 pigwe kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu tunakuvua huo uchawi kwenye mikono yako, tunakuvua leo, tunakuvua leo, tunakuvua leo, leo.
Na kuvua wa uchawi. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono. Hata kama umetolewa sadaka na wazazi, hata kama ulipelekwa kwa mganga, kivuli chako mahali kiliko, nafsi yako mahali iliko, kijana na kuita, kama uko kwenye msitu wa wachawi, uko kwenye nyumba umefichwa, au chini ya kitanda umefichwa, iwe uko makaburini, leo nakuita mahali ulikokuwa na kuvua uchawi uliokuwa umevalishwa, naondoa kafara iliyokuwa ndani yako, na huyo mtu aliyekuwa anakaa ndani yako na mchomoa. Toka leo kwa damu ya Yesu. Mwachie kijana, mwachie kijana. Damu ya Yesu inamfuata, damu ya Yesu inamfuata, damu ya Yesu inamfuata. Haya, chomoka, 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 chomoka. Bibi yako namfukuza, namfukuza, namfukuza. Vitu vyake na viwasha moto, na viwasha moto. Madhabahu zake naziwasha moto, kiti chake nakiwasha moto, vifaa vyake na viwasha moto, madhabahu yake inateketea, kiapo chake nakiwasha moto, sadaka yake naiwasha moto, na kutoa leo kwenye hiyo madhabahu. Unatoka, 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 unatoka. Malaika wa Bwana wamesimama, tumekusaka kila eneo, tunakusaka kila eneo, tunakusaka kila eneo, tunakusaka kila eneo, tunakusaka kila eneo, tunaleta moto wa damu ya Yesu. Vichaka vinaungua, vichaka vinaungua, nyumba iliyokuwa imekuficha inaungua, mapori yanaungua, mapango yanabomolewa, yanabomolewa. Unachomoka, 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 unachomoka kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unachomoka leo, unachomoka leo kwa damu ya Yesu Kristo, unachomoka leo, unatoka.
Imeandikwa katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Hakuna pepo, hakuna mzimu mwenye uwezo wa kushindana mbele ya damu ya Yesu. Nayo imesimama leo hiyo damu kwa ajili ya kijana. Hakuna awezaye kushindana, mizimu haiwezi kushindana. Lusifa alimshinda pale Golgotha, leo vibaraka vyake vinashindwa leo tena kwa damu ya Yesu. Damu imesimama, damu imesimama, damu imesimama, damu imesimama, damu ya Yesu imesimama, damu ya Yesu imesimama. Hakuna mzimu inaweza kushindana, hakuna jini anaweza kushindana, hakuna mchawi awezaye kushindana, hakuna mganga awezaye kushindana mbele ya damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu aweze kushindana kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna mchawi aweza kushindana na damu ya Yesu Kristo. Wanachomolewa leo, wanatoka leo, maagano yanatoka, maagano yanatoka.
Unabaki unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto.
Unawaka moto leo, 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 unawaka moto
Babu, unateketea, unateketea, unateketea. Kama alifichwa ndani ya mama, kama muhuri uko mabegani, kwenye mabega na mwaga moto kwa damu ya Yesu, kwenye mabega na mwaga moto kwa damu ya Yesu. Huo muhuri ulionao na ufuta leo, huo muhuri na ufuta, na ufuta, na ufuta, na wapoteza, na wapoteza, na wapoteza wanaokufuatilia na kuchomoa, na wachomoa, na wachomoa, na wachomoa, na bomoa vioo vya kichawi, na bomoa TV za kichawi, kamera za kichawi zinazokufuatilia, nazibomoa leo, nateketeza mikanda yao, nateketeza, nateketeza. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Moto, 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 choma, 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 choma.
choma moto, moto choma, moto choma, moto choma,
Usinyamaze kimya. Sema, nikisema moto, sema choma. Moto, Sema choma. Moto wa Roho Mtakatifu. Choma. Moto. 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 Choma. Moto.
Vinateketea.
Sema vinateketea.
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 Nikisema madhabahu sema teketea kipepo. Madhabahu ya kipepo.
Teketea.
Madhabahu ya kipepo.
Teketea.
Maagano ya uchawi.
Teketea.
Maagano ya uchawi.
Teketea.
Maagano ya uchawi.
Teketea.
Kiapo cha uchawi.
Teketea.
Mizimu.
Teketea.
Mizimu.
Teketea.
Mizimu.
Teketea.
Agano la uganga.
Teketea.
La uganga.
Teketea.
Mizimu ya mabibi.
Teketea.
Mizimu ya mabibi.
Teketea.
Ya mababu.
Teketea.
Mizimu.
Teketea.
Maagano ya kichawi.
Teketea. Teketea.
Maagano ya kichawi.
Teketea.
Moto.
Choma.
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 Madhabahu ya kichawi.
Teketea.
Kiti cha enzi cha kichawi.
Teketea.
Kiti cha kichawi.
Teketea.
Kiti cha mababu.
Teketea.
Kiti cha kichawi.
Teketea.
Kiti cha kichawi.
Teketea.
Madhabahu ya kichawi.
Teketea.
Ashera.
Teketea.
Kiapo.
Teketea.
Moto.
Choma.
Moto wa Mungu.
Choma.
Moto wa Mungu.
Choma.
Moto wa damu ya Yesu.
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 Choma.
Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu.
Choma.
Moto wa damu ya Yesu.
Choma.
Moto wa damu ya Yesu.
Choma.
Mabibi na mababu. Namwaga damu ya Yesu kwenye utosi. Haya, nyanyuka ucho. Kwa jina la Yesu kila goti linapigwa na vitu vyote vya mbinguni, vya duniani. Na wewe piga magoti, salimu amri, leta ufalme wako hapa. Leta. Leta. Nyanyuka.
Nyanyuka. Mara moja.
Ninasema nikiwa na mamlaka kamili. Mbingu iko hapa. Anyanyuka. Nyanyua shingo. Wala malaika wa Mungu hawatakugusa. Haya, nyanyuka. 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 Unaleta ubishi. Pepo. Pepo hakuwahi kumbishia Mungu. Wewe ni pepo wa aina gani? Unaweza kubishia mamlaka? Wewe ni mjanja kiasi gani? Hakuna pepo mwenye nguvu mbele ya Yesu. Ukisikia Yesu tu, mapepo yote usalimu amri na kupiga magoti, hata ungekuwa na kiburi kiasi gani. Haya, njoo, leta mikono. Nyanyua mikono.
Haraka. Nyanyuka.
Kwenye utosi wako na mwaga damu ya Yesu Kristo. Hakuna anayekusubiri. Nyanyua. Nyanyuka. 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 Mamlaka iliyoko hapa ni lazima utii. Leta mikono. Leta mikono. Leta. Aya, salimisha ulicho nacho. Nipe. Nipe.
Salimisha.
Na kunyang'anya utawala wote uliokuwa nao. Wala usimshike.
Salimisha.
Unasalimisha mwenyewe kwenye hii madhabahu. Na kunyang'anya vyote kwa jina la Yesu aliye hai.
Salimisha.
Shangilie Bwana. Baba, maliza ibada.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako tumshukuru Mungu, tuahirishe kipindi chetu. Tukutane tena kesho hapo saa 7 tutaanza rasmi mahali hapa. Lakini waliookoka mtamwona huyo hapa, waliookoka leo muone huyo hapa, katibu wetu wa wilaya atakuandika jina lako. Kama upo uliyeokoka basi muone huyo hapa. Nyosha mkono katibu wa wilaya wakuone. Nyosha mkono. Mwacheni tu huyo atulie, mwacheni atulie, mwacheni tu. Nyanyua mikono yako basi tumshukuru Mungu, tuahirishe kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya jioni leo. Umeanza pamoja nasi na umemaliza pamoja nasi. Tunaendelea kuona mkono wako na nguvu zako kuwa ni za ajabu na tena ni za pekee, zikiendelea kufungua watu wako, ukiendelea kuwaweka huru, kuwatoa kwenye mateso, kwenye vifungo vya aina mbalimbali. Bwana Yesu, unaendelea kupeleka msako wako kila kona, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama makutano hawa ninawaaga jioni ya leo, watangulie kila mahali watakapokwenda, ukawalinde, watunze, malaika wako wazingire wanapotoka mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wakabidhi mikononi mwako nikisema ni asante. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kuamini, wote tuseme amen. Karibu mwangalizi wa wilaya.